Kama giza. Mwambie mwenzako, dunia kama giza.
Dunia kama giza.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa tunapojifunza somo hili, tambua kitu kimoja kwamba kila mtu duniani ameletwa na Mungu akiwa amewekewa kitu au ujuzi fulani wa kufanya jambo ambalo kwa hilo jambo mtu apate heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kila mtu duniani ameletwa na Mungu akiwa amewekewa kitu au ujuzi wa kufanya jambo ambalo kwa hilo jambo huyu mtu apate heshima na utajiri kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye yupo duniani unayemwona amewekewa ujuzi ndani yake, amewekewa ufahamu ndani yake, amewekewa kitu fulani ndani yake ambacho hichi kitu kimewekwa na Mungu kimsaidie kuleta heshima katika maisha yake na kuleta utajiri katika maisha yake. Ninapozungumza hichi kitu namaanisha kwamba duniani hakuna mtu aliyeletwa na Mungu awe maskini, awe mnyonge, awe ni mtu wa kuonewa au asithaminiwe na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu unayemuona, haijalishi yukoje, lakini as long as mwanadamu yupo duniani, ameletwa na Mungu kwa makusudi, na Mungu ameweka ndani yake kitu ambacho hichi kitu akianza kukifanyia kazi kitakuja kuvuta heshima na utajiri kwenye maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu ana kitu, kwa sababu kila mtu atatakiwa kula, kuvaa, atatakiwa kusafiri, pia kutegemewa na watu wengine. Yaani kila mtu unayemwona duniani hapa yupo, anatakiwa kula, anatakiwa kuvaa, anatakiwa muda mwingine kusafiri kama watu wengine, lakini pia anatakiwa kutegemewa. Kwa hiyo kwa kuwa ameletwa duniani, anatakiwa kula, anatakiwa kuvaa, anatakiwa kunywa. Mtu huyu lazima awe na kitu ndani yake ambacho hichi Mungu amemwekea anapokuwa duniani, kupitia kufanya hicho kitu alichowekewa na Mungu au kutumia ule ujuzi ambao Mungu ameweka ndani yake, basi imvutie heshima na utajiri, ambao utajiri maanake utakuja kumsaidia kupata kuafford vile vitu ambavyo anavihitaji kwenye maisha yake. Mfano nilivyoonyesha chakula, ataishije, atavaaje, atasafirije, wale wanaomtegemea, atakuwa ni baba, watoto watamtegemea, atakuwa ni mama, baba, watoto watawategemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtu aliyeletwa na Mungu, kila mwanadamu amepewa hivi vitu duniani. Lakini usisahau somo letu ni dunia kama giza. Ukiangalia jinsi ninavyoanza unaweza kufikiri labda niko nje ya somo langu. Twende pamoja, ni msingi wa somo. Kila kitu ni thamani ya mtu duniani. Mfano, kuna watu ambao alivyoletwa duniani thamani yake imewekwa katika eneo la utawala au uongozi. Wakati Mungu anamleta duniani, ndani yake amemwekea neema ya kuwa mtawala, neema ya kuwa kiongozi. Kwa hiyo yeye akiingia katika eneo la uongozi au utawala, anakuwa na utawala ambao ni bora sana, kwa sababu anachokifanya ni Mungu amemwekea ndani yake. Na huyu mtu akiwa katika hili eneo, hata ushindane naye kwa namna gani, huwezi ukamuondoa na huwezi ukamshinda, kwa sababu hichi kitu amewekewa na nani? Na Mungu. Anapokuja duniani ndicho kibebe thamani ya maisha yake. Unajua watu hawatakaa na wewe tu hivi, watu watakaa karibu na kwa sababu wanaona kuna thamani, kuna kitu cha thamani kwenye maisha yako. Ukiona movement yote ile, tunasema huwa vitu vinajongea kuelekea ile point yenye thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna mtu atakayekuja kwako ikiwa hakuna thamani ulionayo kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna watu tunaona kuna mtu mwingine ameletwa duniani na Mungu ila amewekewa neema ya utawala. Tunaona kuna utawala kubwa sana duniani ambao ametawala na mpaka leo majina yao tunayakumbuka. Lakini pia kuna watu wengine amewekewa kitu cha biashara, yeye tu ni mfanyabiashara na maisha yake yanaendelea vizuri sana. Mwingine ni katika eneo la shule anasoma mpaka madarasa yote yanaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Amewekewa hiyo neema ya kusoma, na katika kusoma huko huko ndiko kuna heshima yake na ndiko kuna thamani ya maisha yake. Lakini pia mwingine unakuta tu katika eneo la michezo amewekewa tu uwezo fulani katika michezo, pengine katika marathon ni mkimbiaji mzuri sana. Kuna watu tunawafahamu akina Usain Bolt, ni watu ambao wana majina duniani kwa sababu ya ule uwezo wa kukimbia ambao Mungu aliwapa, na kupitia huo wamekuwa ni watu ambao wamebeba heshima na pia wamebeba utajiri kwa sababu ya ile neema ya michezo. Kuna watu wengi wanacheza michezo mingi duniani, mpira, hizo riadha, michezo mbalimbali watu wanacheza, na kupitia hiyo michezo wamekuwa bora na maisha yao yamekuwa na thamani, wamekuwa ni watu wenye heshima duniani, lakini pia wamekuwa ni watu ambao wamekuwa na utajiri kwa sababu ya eneo la michezo. Kwa ule uwezo Amepewa na Mungu purpose kwamba umsaidie aweze kuishi akitegemewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengine wamtegemee, lakini pia ale, anywe, avae, asafiri, aishi maisha kama watu wengine kwenye jamii. Lakini pia kuna watu wengine wameitwa kwa ajili ya utumishi wa madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia ile tu kutumika madhabahuni ndipo alipowekewa kila kitu, kila neema na kila baraka na kila mafanikio kwenye maisha yake. Anatakiwa afanye kazi madhabahuni. Lakini pia kuna watu wengine wameitwa, wengine ni lango tu, yani Mungu amempa ile neema ya kuwa lango, kwamba kwa yeyote yule atakayeambatana naye atafanikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wamewekewa hiyo neema, akiwa karibu na mtu, akiungana na mtu fulani, huwa mambo ya mtu yanaenda vizuri. Mfano hasa hii neema iko kwa wanawake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwanamke ambaye akiingia kwenye maisha ya mwanaume, huwa maisha ya mwanaume yanaanza kueleweka. Kuna vitu vilikuwa viendi vinaanza kwenda. Kuna mambo yalikuwa hajakaa sawa, mambo yanakaa sawa. Ukisoma katika ni kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 22. Mithali 18:22, Biblia inasema, apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema naye ajipatia kibali kwa nani? Kwa Bwana. Kumbe kuna mwanamke ambaye akiingia katika maisha ya mtu, kuna anatengeneza lango la kibali kutoka kwa Mungu kuingia katika maisha ya mwanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kupitia hilo tu huyu mtu atapata heshima na utajiri utaingia katika familia yake, kwa sababu yeye ametengenezwa kuwa ni nini? Kuwa ni lango. Lakini pia kuna watu wengine ameitwa tu kuwa, kuna watu ambao ni hodari katika vita. Kwa mfano ukiangalia katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza. Biblia inazungumza kwa habari ya Naamani. Naamani, Biblia inasema Mungu aliwapa Washami kushinda vita kupitia mkono wa Naamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kumbe Naamani amewekewa, kuna watu Mungu kawaweka waleta duniani, lakini kawapa uwezo wa kufanya kazi katika eneo la kivita. Ndio maana tuna majeshi. Katika jeshi akiingia mtu ambaye kweli kabisa amewekewa kitu na Mungu cha kufanya kazi kama mwanajeshi, basi lile jeshi litafanya vizuri sana, kwa sababu kuna neema ya Mungu ambayo imebebwa na kile kitu ambacho Mungu amemwekea yule mtu aliye katika eneo sahihi. Kwa hiyo kupitia Naamani, Biblia inasema Mungu alilipa jeshi la Washami kushinda kila vita. Walikuwa ni washindi katika kila vita kupitia mkono wa Naamani, ambapo Biblia inasema kwamba Mungu aliwapa Washami kutawala kupitia mkono wa Naamani. Kwa hiyo kuna watu amewapa Mungu hodari katika vita, lakini pia kuna wengine ameita kuwa washauri. Justin, unakuta mtu anafanya guidance and counseling, anashauri watu. Kuna sehemu mtu amekata tamaa, kuna mtu sehemu haoni mambo yanaendaje, lakini akikaa akizungumza na wewe unajisikia nguvu ya kuendelea mbele tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwingine ameitwa tu kuwa mwimbaji, anaimba. Kupitia hiyo kuimba ndipo ipo thamani, utajiri na heshima vimefungwa katika hilo fungu kwa ajili ya maisha yake. Wengine ni mpelelezi. Unaweza kuwa tu yani wewe upo, kuna taarifa hutaki kuzitoa, lakini akikusogelea mkaanza kuongea, unajikuta umeambia hata mama ambaye hukutegemea kumwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu na yake labda, yani ni kama kinakufunga funga, lakini kinakuconvince unene kile ambacho ulikuwa umekificha, siri ulizokuwa nazo moyoni. Huyu ni mtu. Kwa hiyo mtu kama huyu akikaa katika eneo la upelelezi, taarifa za watu anazipata kwa wingi sana. Lakini pia kuna watu wengine wameitwa katika ufugaji. Kuta mtu mfugaji mzuri sana, anabarikiwa sana katika ufugaji. Wengine kilimo, wengine uvuvi, wengine kuna mwingine tu amekuwa ile neema ya kupendwa au kukubalika mbele ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ile tu yeye anapendwa na kukubalika, akishasimama akazungumza vitu viwili vitatu wanamkubali. Mtu anayemuona anampenda, anamkubali. Hiyo nayo ni neema. Kupitia hiyo mtu anajikuta utajiri na heshima vinaingia katika maisha yake. Mfano ukiangalia kitabu cha Esther, mfano mzuri ni Esther mwenyewe. Ukimwangalia Esther katika kitabu cha Esther, ni kitabu cha Esther sura ya pili mstari wa 15 na 17. Esther sura ya pili mstari wa 15 na 17. 15 Biblia inasema, hata ilipowadia zamu ya Esther binti Abihaili, mjomba wake Mordekai, ambaye alimtoa kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hegai msimamizi wa mfalme, mwenye kuwalinda wanawake. Naye huyu Esther alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomwona. Biblia inasema naye huyu Esther alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona. Mstari wa 17 Biblia inasema mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote.
Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamwona Esther, Biblia inasema yeye alikuwa ni mtu ambaye anapata kibali machoni pa kila mtu aliyemuona. Kwa hiyo mfalme alivyomuona alimpenda. Maanake ujumbe ni nini? Esther sio kwamba alikuwa ni mzuri kuliko wale mabikira waliokuwepo wengine, sio kwamba labda alikuwa amejipamba kuliko wenzake, lakini kwa sababu aliwekewa na Mungu ile neema ya kupendwa na kukubalika, alivyofika tu mbele za mfalme, mfalme akamchagua na kupitia hiyo tu nafasi akapandishwa kuwa malkia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kitu hiki ambacho Mungu amekuwekea kimebeba utajiri na heshima ya maisha ya mtu. Ukiangalia wengine wameitwa na Mungu kuwa mafundi stadi, ufundi stadi. Hicho kitu kaitwa kabisa, kawekewa uwezo na Mungu, anatengeneza vitu, anatengeneza furniture, ana design vitu mpaka unaona kweli, na kupitia hiyo watu wanamheshimu, watu wanampa hela na maisha yake yanaendelea vizuri sana. Ukiwa kitabu cha Kutoka, katika kitabu cha Kutoka sura ya 31 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kitabu cha Kutoka sura ya 31 mstari wa kwanza mpaka wa 5, Biblia inasema, Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia, nimemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina, ili kubuni kazi za ustadi, kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba, na kukata vito kwa kutiwa maali, na kuchora miti, na kufanya kazi ya ustadi iwayo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hao wameitwa na Mungu, lakini Mungu kumbe na kawapa uwezo wa kiufundi stadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia hii kazi wanaifanya, na ni kazi ambayo inawapa jina, inawapa heshima, inawapa thamani kwenye maisha yao. Wanaishi kama watu wengine, wanakula, wanasafiri, wanategemewa na watu wengine kwa sababu ya hichi kitu ambacho Mungu ameweka na ambao ni ufundi stadi. Nikizungumzia ni sehemu nyingi sana ambazo kila mtu Mungu amempa kitu. Nikisema nizungumzie kila eneo naweza nisifike. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kila mtu ana kitu ambacho hichi kitu kimetoka kwa Mungu, na hichi kitu kimebeba thamani ya mtu duniani. Hichi kitu au ujuzi Mungu mwekea ndani mtu bila kujali kabila, taifa, sura, imani wala dini ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hichi kitu Mungu amemwekea kila mtu. Haijalishi ni anamjua Mungu, haijalishi atazaliwa katika taifa gani, ni kabila gani, ana sura gani, yukoje, anaamini nini, Mungu haangalii hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu huyu mtu kamruhusu aje duniani, atatakiwa kuishi kama wanadamu wengine. Kwa hiyo hichi kitu Mungu amemwekea. Sasa nyinyi mashahidi, unafundishwa na mtu yote darasani. Utashangaa wale ambao waendi kanisani physics wanaijua, ambao ni Wakristo physics wanaijua, Waislamu physics wanaijua, watu ambao si wana dini gani physics wanaijua. Kama mmewekewa kitu kimoja wote mtaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu waga anapokuwa anatoa hichi kitu, kwa sababu wanadamu wote wanakuja kwa ajili ya kuishi duniani na kufanya mambo hayo yote ambayo tumeyaona, basi kila mtu amewekea kitu na Mungu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye hana kitu duniani. Kila mtu anacho kitu. Lakini sasa ukumbuke somo letu tunasema dunia kama nini? Kama giza. Kitu hiki hakiwezi kuibiwa. Precaution, kitu hiki hakiwezi kuibiwa wala kuondolewa kwa mtu akiwa mtoto na hata akiwa mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakiwezi kuibiwa wala kuondolewa kwa mtu akiwa mtoto wala akiwa mtu mzima, labda akubali katika umri wa kujitambua kwa makubaliano maalum. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna moment, kuna vitu unaweza ukaipoteza mwenyewe kwa kuruhusu katika umri wa kujitambua. Lakini mtu anapokuwa ni mtoto mdogo watamfanyia tu vita, lakini hawezi akaondoa kile alichowekewa Mungu ndani yake. Ukisoma ile Mathayo sura ya 18 mstari wa 10, Biblia inasema kwamba malaika Yesu anaambia kwamba msiwadharau walio wadogo kama, kwa sababu malaika wao hutazama uso wa Mungu kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Malaika walio wadogo. Kwa maana yake tangu yuko mdogo tayari ana ulinzi wa Mungu kwenye maisha yake, kwa kile Mungu alichoweka ndani ya maisha. Kwa hiyo mtu hata afanyeje hawezi kumuondolea. Anapokuwa hichi kitu hakiwezi kikaondolewa, atazeeka, ataondoka, atakufa kikiwemo ndani yake. Lakini hapa anaposema kwamba kuna vitu mtu anaweza akapoteza mwenyewe kwa hiari yake mwenyewe katika umri wa utu uzima na kujitambua.
Kwa mfano hii tunaweza kuipata katika kitabu cha Mwanzo sura ya 25 mstari wa 31 mpaka 33. Hapa sitasoma, andika Mwanzo 25:31 mpaka 33. Biblia inazungumza katika hii sehemu kwamba tunaona hawa vijana wawili wa Isaka ambaye ni Yakobo na Esau. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa vijana wawili, Esau anapoteza haki yake ya uzaliwa wa kwanza, ambapo maana ile haki ndio ilikuwa imebeba heshima kwenye maisha ya Esau. Kwa umri wake kabisa, kwa kujitambua, anazungumza anasema, mimi nipe chakula hicho nile, kwani itanifaa nini haki yangu ya uzaliwa wa kwanza? Katika kujitambua na katika maamuzi yake anaamua kuruhusu baraka ziame ziondoke kwenye maisha yake ziende kwa ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo iko hivi, lakini pia nilijaribu kuangalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 16. Ukisoma katika hichi kitabu utaona scenario moja kwamba alikuwepo mtu ambaye huyu mtu alikuwa wamemwekea ile roho ya uaguzi. Amevamiwa, manake ni wale matajiri wa lile eneo walimwekea roho ya uaguzi. Kwa hiyo ile roho ya uaguzi ikawa inatumia uwezo wa yule mtu wa kuona mambo ambayo yatakuja katika nyakati zijazo, ikawa inajaribu kuwapa taarifa hao matajiri. Kwa Biblia inasema kwamba kupitia huyu mtu wale matajiri wajipatia utajiri mwingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wenyeji wa pale walipata utajiri mwingi kwa kupitia kumtumia huyu mtu. Mpaka ile siku Paulo anakuja kumwambia huyu mtu afunguliwe, akakemea ile roho ikamtoka. Wale walimchukia sana kwa sababu walijua amewaharibia tumaini la utajiri wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mtu ambaye ndio maana nasema hichi kitu hawezi wakakiondoa. Wanaweza wakamfanyia mtu mazingira wakitumie akiwa yuko hai duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakitumie, lakini yeye anafanya nini? Anachukua wamfanye kuwa zezeta au amwekee maroho fulani ambao yatamfanya yeye kuwa kweli kama zezeta fulani, alafu wao kupitia namna ya kiroho wao wanapata taarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho alichomfanyia huyu mtu, akajikuta maisha yake yako hivi. Kwa mfano mzuri hapa kanisani, naweza nikatoa mfano, kuna binti tulikuwa tunamwombea. Wanadai kwamba yule mwenzake anadai kwamba yule binti mwenzake yule ana nyota ya kupendwa sana. Yaani watu wanampenda, wanamkubali. Sasa anachokifanya, amemfunga kwenye madhabahu ya mama yake ili wanapoenda naye pamoja njiani, yeye ndiye akubalike badala ya mwenzake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama angekuwa anaweza kutumia basi angemuondoa duniani ili achukue kile kitu abaki nacho aende nacho. Lakini haiwezekani, akimuondoa kile kitu hakipo tena. Kwa hiyo inabidi amfunge ili aende. Anapokuwa katika kwenda naye pamoja, ile anamisha ule mvuto unaingia katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutazidi kujifunza, tutafahamu huko mbele. Lakini pia mtu anaweza kuwa na uwezo mzuri, mfano wa kujenga hoja za maana kabisa, ana uwezo mzuri sana wa akili, lakini huyu mtu maisha yake hayaeleweki. Yaani ile nikisema hayaeleweki maana kwamba ni kiuchumi, kinini, yaani hakuna sehemu ya maisha yake inayoeleweka. Lakini ukikaa naye kuzungumza, ni mtu ambaye ana akili nzuri sana, anajenga hoja zinaeleweka. Yaani ni mtu ambaye unaona ana kitu ndani yake, lakini maisha yake hayafanyi nini? Hayaeleweki. Unaona kitu alichonacho hakijafanya nini? Hakijamsaidia. Sasa kumbuka somo letu ni dunia kama nini? Kama giza. Na kwa sababu hii ndio maana tunakuja kupata kwamba duniani, pamoja na kwamba sote Mungu ametupa vitu, lakini kuna matabaka ya watu. Kuna wenye nacho, kuna wasiokuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu ya tunapoenda kujifunza huku dunia kama nini? Kama giza. Tuangalie tunaposema dunia kama giza, Biblia yenyewe inahitaja dunia kama giza. Umeelewa mwana wa Mungu? Biblia yenyewe inataja dunia kama nini? Kama giza. Dunia, anasema duniani liko giza ambalo hupambana kuzuia kile Mungu ameweka ndani ya mtu kising'are na kumfaidisha mtu huyo. Duniani liko giza ambalo hupambana kuzuia kile Mungu ameweka ndani ya mtu kising'are na kumfaidisha mtu huyo. Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 5. Yohana sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Mstari wa 4 Biblia inasema, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Narudia, anasema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Biblia inazungumza, inamaanisha nini? Inamzungumzia Yesu Kristo.
Kwamba Yesu Kristo ndani yake ndimo ulimo uzima, ambao huo uzima ni nuru ya watu. Kwa hiyo Biblia inasema nuru yang'aa gizani. Anamaanisha nini? Yesu alipokuja duniani, yeye Yesu ni nuru, na ile dunia ni giza, yeye akang'ara katikati ya giza. Giza likashindana naye kama siku zote ambavyo linafanya kumziba mtu ili asing'are. Likashindana naye, Biblia inasema, lakini alikufanya nini? Halikuiweza ile nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu nuru, dunia giza. Yesu akaja duniani. Alivyokuja duniani akawa sasa yeye ni nuru ambayo inang'aa gizani. Giza likashindana na nuru, lakini Biblia inasema kwamba giza halikuiweza, ile nuru ikaendelea kung'aa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lengo la giza kushindana na ile nuru ni nini? Ili kusudi liifunike ising'ae. Likishaishinda ising'ae, ndio tutakapokuja kufahamu huku mbele ile kwa nini kuna watu ambao wameweza kufanya kile kilichomo ndani ya maisha yao kuwafaidisha, na wengine wamefanya nini? Wameshindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 12, kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 12, Biblia inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na juu ya wakuu wa giza hili. Narudia hapa, anasema juu ya wakuu wa giza hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa maana kwamba kumbe Biblia inaposema, anasema juu ya wakuu wa giza hili, maana yake hapa duniani kuna watu ambao ni wakuu, tunasema wakuu wa giza hili, watu ambao wanatenda kazi na kuoperate na ufalme wa giza ambao unapambana na maisha ya watu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuja kuyafahamu haya yote ni kwa nini. Ukiangalia katika pia kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 16. Kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 16. Biblia inazungumza sura ya 4 mstari wa 16, imeandikwa, watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi na uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema watu walikuwa wanakaa katika giza. Anaposema mwanga umewazukia, maanake Yesu amekuja duniani ambaye yeye ndiye nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni nuru ambayo maanake inashinda giza. Kwa hiyo watu walikuwa wanakaa gizani, wanaishi katika dunia ambayo ni giza. Lakini Yesu anapokuja, yeye ni nuru ambaye anapokuja sasa anakuja kuwamulikia nuru watu waliokuwa wamekaa gizani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hivi vifungu vilikuwa vina prove kwa Biblia, katika Biblia kwamba dunia ni giza. Lakini pia fahamu hichi kitu, kwa nini dunia ni giza? Biblia inamtaja shetani kuwa ni mungu wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inamtaja shetani kuwa ni nani? Ni mungu wa dunia hii. Ile M ndogo, usije kaandika M kubwa, M ndogo, mungu wa dunia hii. Kwamba shetani ni mungu katika hii dunia. Haimaanishi kwamba ni Mungu tunayemwabudu sisi. Ninavyoenda kufundisha huko mbele utanielewa, hautabaki na hali ya kujiuliza maswali. Tukiangalia hapa katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4 imeandikwa, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amewapofusha fikira zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Anasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amewapofusha fikira zao wasioamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa shetani, hii yemu iliyoandikwa hapa ni mdogo. Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao, kwamba Ibilisi, shetani ni Mungu wa dunia hii ambaye amepofusha fikira za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia hapa inamprove kwamba huyu shetani ni Mungu wa dunia. Na pia hili andiko lenyewe unaweza ukaprove kwa ukajihakikishia kwa undani zaidi ukimwona Ibilisi mwenyewe akimwambia Yesu. Kuna maneno Ibilisi anamwambia Yesu katika kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 5 na wa 6. Kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 5 na wa 6, imeandikwa, akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, Nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami umpa yeyote kama nipendavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Ibilisi anamwambia nani? Yesu. Na hapa Yesu hakujibu kwamba umenidanganya. Biblia inasema akampandisha juu akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, anamwambia Yesu, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami umpa yeyote kama nipendavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona ujumbe ina proof kwamba shetani ni mungu wa dunia hii. Kwa hiyo yeye kuna vitu ambavyo ameviweka katika miliki yake yeye kama yeye anaweza akampa mtu. Pale ambapo tutakuja kujua atampaje mtu tunapoendelea kujifunza somo letu. Kwa hiyo tambua hicho kitu, shetani ni mungu wa dunia hii na anaweza akawapa watu vitu kwenye maisha yao. Lakini pia tunasema kwa kuwa Ibilisi ni mungu wa dunia hii, anayo kawaida yake ambayo, samahani, kabla sijaingia hapo, kila madhabahu Mungu au miungu inayo kawaida yake. Kila madhabahu, iwe ni madhabahu ya Mungu tunayemwabudu, iwe ni madhabahu nyingi unazozifahamu huko za miungu, sijui mizimu, sijui nini, madhabahu za kishetani zote, kila madhabahu ina kawaida yake. Ni kitu ambacho tunatakiwa kukitambua. Kwa hiyo Ibilisi kwa kuwa ni mungu wa dunia hii, maana yake ipo madhabahu yake, na ile madhabahu yake ina ukawaida wake. Napozungumzia ukawaida wa madhabahu ni nini? Tuangalie katika kitabu cha Wafalme, Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari wa 24 mpaka 27. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 17, Wafalme wa Pili sura ya 17 kuanzia mstari wa 24 hadi 27. 24 Biblia inasema, naye mfalme wa Ashuru akaleta watu kutoka Babeli na Kutha na Ava na Hamathi na Sefarvaimu, akawaweka katika miji ya Samaria badala ya wana wa Israeli. Wakaumiliki Samaria, wakakaa katika miji yake. Basi ikawa wakati ule walipoanza kukaa huko hawakumcha Bwana. Kwa hiyo Bwana akapeleka simba kati yao, nao wakawaua baadhi yao. Mstari wa 26. Kwa hiyo wakamwambia mfalme wa Ashuru wakasema, wale wa mataifa uliowahamisha na kuweka katika miji ya Samaria hawaijui kawaida ya Mungu wa nchi. Kwa hiyo amewapelekea simba kati yao, na tazama wanawaua, kwa sababu hawajui kawaida ya Mungu wa nchi. Ndipo mfalme wa Ashuru akatoa amri akasema, mpelekeni mmojawapo wa makuhani mliowachukua kutoka huko, aende akakae huko akawafundishe kawaida ya Mungu wa nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona ujumbe huu? Wana wa Israeli baada ya kuwa wamekaa katika nchi yao, wakati wamemkosea Mungu, wamefanya mambo makosa mengi sana mbele za Mungu. Mungu akaruhusu maadui zao akiwemo mfalme wa Ashuru aje awapige na kuwashinda katika vita. Kisha alichokifanya, akawachukua wana wa Israeli wote akawahamisha kuwatoa katika nchi yao, akawapeleka katika mataifa mengine. Ile nchi ya Israeli akatafuta watu ambao ni Waashuru na mataifa mengine ambao si wa Israeli, akawachukua akawaingiza katika ile nchi ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema alipofanya hichi kitendo, wale watu walioingia katika ile nchi hawakujua kawaida ya Mungu wa Israeli, Mungu tunayemwabudu, hawakujua, kwa sababu yeye Mungu alikuwa amewapa maelekezo atakapokuwa katika ile nchi watu weje sadaka, ibada zao ziweje, utaratibu wao ukoje, wale wakawa hawajui. Kwa hiyo Biblia inasema wakashindwa kuishi kwa kufata kawaida ya Mungu wa nchi ile ya Israeli. Kilichotokea nini? Biblia inasema kuna simba, kwa wakatokea simba, wale simba wakapita wakawa wanakula watu kwenye ile nchi, wanakula watu kwenye ile nchi. Taarifa zikamfikia mfalme wa Ashuru kwamba wale watu waliopeleka katika lile taifa wameshindwa kuishi kutokana na ile kawaida ya Mungu wa ile nchi ya Israeli. Kwa sababu hiyo ameondokeshea simba wanawara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mfalme akasema, akaomba sasa katika wale Waisraeli walipo atafutwe mtu mmoja ambaye ni kuhani, apelekwe Akakae na wale wageni kwenye ile nchi ya Israeli ili awafundishe ile kawaida ya Mungu wa Israeli, ili wakifata zile taratibu maanake watakuwa salama, watastawi na kufanikiwa katika nchi ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Japo ukiendelea kusoma, au walishindwa kuifuata ile kawaida kwa sababu wale wa mataifa walikuwa wanaabudu miungu mingine, kwa walishindwa kuifuata hiyo kawaida. Ndicho alichokifanya. Kwa hiyo ili madhabahu yoyote, sehemu yoyote ile, uweze ile madhabahu iweze kukusaidia katika maisha yako, lazima utambue kawaida ile madhabahu. Ukishatambua kawaida ile madhabahu au kawaida ya yule Mungu ukaifuata jinsi ilivyo, ndipo utakaposaidiwa na ile madhabahu kufanikiwa katika kila eneo la maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila eneo, wanaoabudu mizimu wana kawaida yao, wanaoabudu majini wana kawaida yao, wanaoabudu madhabahu zozote si kwenye makaburini wana kawaida yao, na wewe hata Mungu wetu ana kawaida yao, kwa sababu ndio maana hao walishindwa kuifuata kawaida ya Mungu wa Israeli. Matokeo yake simba wakaanza kuwatafuna, wakaanza kufa baada ya kustawi na kuongezeka katika ile nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tambua hicho kitu kwamba kila madhabahu ina kawaida yake. Tupo duniani. Biblia imemtaja shetani kuwa mungu wa dunia hii. Kwa maana yake kama shetani ni mungu wa dunia hii, kwa anayo kawaida yake ambayo ile kawaida yake mtu anayeifuata ndipo anapokuja kumpa ule utajiri na heshima kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikumbuka kinachofuata baada ya Ibilisi pale anamwambia Yesu kwamba hivi vitu vyote ni vya kwangu, ninampa mtu yeyote yule ambaye anajisikia kumpa. Kinachofuata anamwelekeza, anamwambia sasa nisujudie, nikupe hivi vitu vyote ni vya kwako, nisujudie. Sasa anamuingiza katika kawaida yake kwamba anahitaji mtu anayemsujudia, maanake anamtii, anamnyenyekea, anafuata kile shetani anachokitaka. Huyu basi ndiye mtu anayekuja kumpa vitu kwenye maisha yake. Nimeandika kwa kuwa Ibilisi ni mungu wa dunia hii, anayo kawaida yake ambayo watu wanaokubali kuishi kawaida yake huwapa kufanikiwa kwa kuondoa giza lililofunika kile Mungu aliweka ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu giza ni shetani, limesababishwa na shetani, ni upinzani, kwa sababu huyu mtu ametoka mbinguni, ameshushwa duniani, ambako huko duniani Mungu wa duniani ni nani? Ni shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo giza ni la kwake. Anapokuja mtu, giza linampokea na kuanza kupingana na kile Mungu ameweka ndani ya maisha yake. Kwa hiyo huyu mtu anapokubali kuingia katika ile kawaida ya shetani, Mungu wa dunia hii, akafuata ile masharti na maelekezo aliyopewa, huyu mtu ndipo anapo shetani anaruhusu giza linaondoka kwenye maisha ya huyu mtu. Huyu mtu kilichomo ndani yake kinang'ara, anaanza kufanya vitu, anafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa shetani, mtu ambaye anaenda kwa mfano, ukisikia mtu ameingia Freemason, sasa ameenda wapi? Ameenda sio kwa mizimu gani, kwa gangani wa kienyeji kutafuta labda utajiri. Huwa shetani hana kitu kipya cha kumpa mtu. Wala Freemason hawana kitu kipya wanachomwekea mtu. Ila wale kwa sababu ni vitu vya kiroho, wana uwezo wa kuona ndani yako Mungu amekuwekea nini, na lile giza lao linashindana na nini kwenye maisha yako kisionekane, kwa sababu wakijichanganya tu kikaonekana kikang'ara, lazima utajiri na heshima vitakuja kwenye maisha yako. Kwa hiyo ili giza linapingana na nini? Wao wameweka upinzani kwenye kitu gani ndani yako? Kwa wanakuondolea giza, wakishaliondoa huyu mtu anaanza kufanikiwa, hawampe kitu kingine chochote. Na ndio maana kama mtu aliwekewa biashara, watamuendeleza katika biashara mle mle. Aliwekewa awe mtumishi wa Mungu, nabii, wanamuingiza na kuwa nabii wa uongo. Mwingine wanamfanya na kuwa mganga wa kienyeji. Yaani kila mtu wanamtafutia eneo ambalo eneo linaenda katika kile Mungu amemwekea ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mfanya biashara akifanya biashara haramu anafanikiwa, akifanya biashara hiyo nzuri anafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani katika ile hali ya kawaida kwamba hela atazipata, lakini sasa tutakuja kuona effect huku mbele. Giza likiondolewa ndipo mtu anapofanikiwa. Kwa hiyo shetani hapa sasa, nikawa nimeandika shetani au Freemason hawana kitu kipya wanachoweza kufanya au kumpa mtu, bali huangalia kile Mungu ameweka ndani ya mtu na kukiacha king'ae, kisha utajiri na heshima humjia mtu. Lakini huyo mtu anajiunga na giza. Sasa madhara yake huyo mtu maanake atajiunga na giza au atajiunga na shetani hata mauti, mpaka atakapokufa anaishia jehanamu. Pia huyu mtu huweza kumwaga damu za ndugu zake, wazazi wake na watoto wake ili kutekeleza agano au kuitekeleza ile kawaida ya Mungu wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Washangaa watu wanafanya vitu vya namna hiyo kwa ajili ya kupata tu utajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tambua hichi kitu, hakuna kitu mtu anapewa anapojipeleka kule, ila Amekosa ufahamu, amejipeleka sehemu, ameingia katika mkataba na giza. Giza halimpi kitu, ila wale wakuu wa giza wanaondoa giza, wanazuia giza lisifunike kilichomo ndani yake. Huyu mtu anang'ara, akishang'ara utajiri na heshima vinakuja tu vyenyewe. Yaani kile kilichomo ndani yako siku tu kinapong'ara, kila kitu kinakuja kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa shetani au Mungu wa dunia hii hazuii watu wasifanikiwe. Oh, sorry, shetani au Mungu wa dunia hii huzuia watu wasifanikiwe kwa kufunika kwa giza kile Mungu ameweka na Mungu, kile kilichowekwa na Mungu ndani yao kising'ae, maana kiking'aa basi utajiri na heshima humjia mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia katika kitabu cha Mathayo sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili, afu utarukia utasoma mstari wa 11. Kitabu cha Mathayo sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili na mstari wa 11. Ukisoma hii mistari utamwona Yesu. Kule kwanza katika Yohana tumesoma, Biblia inasema kwamba giza lilishindana na Yesu ila halikumweza. Maana yake nini? Ni Yesu aliendelea kung'ara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile kilichomo ndani ya Yesu kiliendelea kung'ara, na kilipoendelea kung'ara watu wakaona kina mamajusi wa mashariki wakafunga safari wakamwendea Yesu. Kilichoongoza, Biblia inasema nyota iliwaongoza, ambao maana yake ile kwamba Yesu aling'ara. Walipoona wakaongozwa, wakamfata mpaka Yesu alipo. Nuru ile ikaongoza mpaka Yesu alipo. Na walivyoenda, kinachotokea kitu cha kwanza ni heshima. Wanasema yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Wanamuita ni mfalme wa nini? Wa Wayahudi. Anasema tumeona nyota yake tokea mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Heshima kwa sababu ya ile kung'ara kwake Yesu amelishinda giza, kikaonekana kilichomo ndani yake. Lakini pia mstari wa 11 wakuja hivi hivi, Biblia inaonyesha kwamba wakaja na tunu wakazifungua, kuna dhahabu, kuna manemane, kuna uvumba. Kwa wakawa na zawadi ambazo ni za thamani sana ambazo walikuja nazo kumuona Yesu. Umeelewa mwana wa Mungu? Lakini hayo yote yalitokea kwa nini? Kwa nini heshima na utajiri vinakuja katika maisha ya Yesu? Ni kwa sababu amelishinda giza, ambalo giza lilikusudia kumfunika kabisa, ili kile kilichomo ndani yake kisionekane, aishi maisha yasiyokuwa na uelekeo. Baada ya kushinda ile giza, ndipo tunaona wanamsujudia, wanamletea vitu vya thamani kwa sababu ameng'ara. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia huwa shetani anawaribia watu kwa kupanda tabia na roho mbaya ndani ya mtu ili kuzuia na kumharibia mtu asifanikiwe. Kuna vitu vinapandwa ndani ya mtu. Shetani anatafuta kuweka mapando ndani ya mtu ambaye haya mapando ni tabia au roho mbaya ambazo zinamzuia mtu asifanikiwe. Mfano wa tabia mbaya, kwa mfano usingaa mtoto mwingine ni mtukutu, yani yeye shule hataki kabisa, lakini kuja kuangalia Mungu alichomwekea ndani yake kinategemea shule ndipo kifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu amekusudia labda kwa hii dunia sasa hivi, kwa mfano mtu ni vigumu kuwa waziri bila kusoma, kwa mfano, sawa eh? Sasa mtu anatakiwa ndo amewekea kitu kama hicho, lakini shetani anamwekea tabia za utukutu wa kutokupenda shule, unafukuzana naye mpaka basi. Ule tu ni ili kusudi huyu mtu awe na tabia mpaka watu wamkatie tamaa. Mwisho wa siku akishamshinda imeisha, ataishi duniani kama mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Pia kabla sijapazungumzia hapa, nikamkumbuka kuna mchezaji, kuna jamaa alikuwa anacheza mpira sana tu sana. Amecheza mpira katika yale mashindano ya kucheza mpira, manake mkiqualify sehemu moja mnaenda level nyingine, mnaenda level nyingine. Sasa akafikia hatua fulani akajikuta anacheza namba moja na kijana mmoja. Sasa ile ushindani wa kucheza mpira, yeye akaonekana ni bora sana kuliko mwenzake. Anasema walipolala usiku aliamka miguu yake imevimba, manake amefanya nini? Kafanywa ushirikina, miguu imefanya nini? Imevimba. Akasema isemi kuliko kufa kwa kufuatana mambo ya mpira, bora tu niache. Akaamua ache, arudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliwekewa na Mungu kwamba utajiri na heshima yake vitakuwa kwenye nini? Kupitia michezo. Lakini giza limemshinda, ameamua afanye nini? Arizaini na kurudi nyuma. Kwa hiyo huyo ataishi duniani kama mtu wa kawaida. Atapambana vitu vingine, atakuwa anapata tu yale maisha ya kawaida ili aendelee kuishi, lakini hakuna ule uziada, uthamani na ubora wa ziada ambao utaonekana kwenye maisha yake, kwa sababu kalikimbia eneo lake baada ya giza kumshinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikawa nazungumzia ile katika eneo la tabia mbaya.
Unakuta mtoto apende shule, mwingine amekuwa roho za tabia mbaya, roho za zinaa, yani mwingine hasira, yani mtu kawekewa tabia ambazo kila mtu anasema huyu mtu hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli anaweza kufanya hichi kitu, lakini huyu mtu hapana. Mfano mzuri, Madam Winnie yupo hapa. Madam Winnie siku moja akaniambia kwamba nimtafutie mtu fulani ambaye atakuwa ana uwezo fulani na sifa fulani kwa ajili ya jambo fulani. Naliweka katika mafumbo hivyo. Sasa wakati kuna mmoja akampendekeza, lakini kuna mwingine akasema fulani angetufaa sana, ila kwa tabia zake hapana. Sasa Bwana Yesu asifiwe sana. Umeona ndani yake ana nini? Ana kitu ambacho kinahitajika sana, ila kwa tabia zake huyu hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni namna ambayo shetani mara nyingine anatafuta kumharibia mtu, anamwandalia mazingira, anamwekea vitu ambavyo kila mtu anasema hata kama, lakini wewe hapana, kwa hizo tabia hautatufaa, utatuaibisha. Na hata hivi, hata wewe uweze ukamweka mtu sehemu ambayo unajua kile anaweza kufanya kitu cha kukuaibisha. Unataka umpeleke mtu ambaye pamoja na kwamba ana uwezo mzuri wa kufanya kitu, lakini pia maadili yake na tabia yake zitalinda heshima mahali alipo. Kwa hiyo ni mbinu ambayo shetani anaitumia. Ukisoma kile kitabu cha, kwa mfano, muda mwingine nasema kama kitu kama hasira. Unakuta kuna mtu ana hasira sana. Ana hasira sana. Sasa hasira ni mbaya sana kwa sababu kuna mtu ambaye, yaani kuna watu watakuwa wanakukimbia kwa sababu ya hasira zako. Kila mtu akija kwenye maisha yako unaona huyu mtu hapana, anakukimbia. Anakuona unafaa, lakini anasema huyu mtu maisha sitaweza kufika ninapohitaji kufika nikiwa nikiambatana na huyu mtu kwa sababu ya hasira. Lakini kiakili ni mtu ambaye atakuwa ende naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi vitu kwa pamoja tunaviita magugu. Ni magugu. Ukisoma katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 24 mpaka 28. Kitabu cha Mathayo mtakatifu ile sura ya 13 kuanzia mstari wa 24 mpaka 28. Na Biblia inasema kuanzia mstari wa 24 anasema, akawatolea mfano mwingine akasema, ufalme wa mbinguni umefananishwa na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baada ya majani ya ngano, anasema baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wake wakamwambia, basi wataka twende tukakusanye? Bwana Yesu asifiwe sana. Umeona, wanamwambia kwamba hukupanda mbegu njema katika konde lako, je, ni nani aliyepanda magugu? Ndani ya mtu Mungu ameweka kitu ambacho ni chema, sawa eh? Lakini anakuja adui anapanda vitu ambavyo ni vibaya, vitu ambavyo havivutii, vinaanza kumharibia mtu kwenye maisha yake. Haya magugu manake ni vitu ambavyo vinamfanya mtu apingwe na watu. Sio kwamba waone uzuri aliyokuwepo nao, sio kwamba hawaoni ubora aliyokuwepo nao, wanauona, ila kwa tabia hizi wanasema hapana. Mfano sisi ambao kidogo tumepitia mambo ya michezo hii, unakuta kuna mchezaji mzuri tu, yani ana uwezo mzuri sana wa kucheza, lakini ni anavuta bangi mpaka anatimuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mvuta bangi kabisa ambaye ni mpaka yani ule uwezo sasa, ile nidhamu inampotea na uwezo wake wa mpira anaamua amtimue. Maanake ni magugu amewekewa katika ule kitu kizuri ambacho watu wanakipenda alichopewa na Mungu, bado kuna magugu yameingia yakiwa na nia kumharibia asikubalike tena katika eneo fulani. Kwa anamwambia, je, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Haya magugu yametoka wapi? Akamwambia adui aliyefanya nini? Adui ndiye aliyefanya hiyo kazi, ameyapanda magugu. Kwa hiyo shetani ana tabia ile konde ni wewe mwana wa Mungu. Mungu ndani yake ameweka vitu ambavyo ni vyema ndani yako, lakini adui anachokitafuta ni akupandie vitu ambavyo ni vibaya, ili kusudi hata kile kilicho Mungu alichokiweka watu wakikuona wakukatae kwa sababu ya tabia zako. Ndiyo maana katika Mathayo 13, samani Mathayo sura ya 15 mstari wa 13, Mathayo sura ya 15 mstari wa 13, Biblia inasema kila pando asilolipanda Baba litafanya nini? Litang'olewa. Kila ambacho hajakipanda Mungu kwenye maisha yako inabidi kitoke, kwa sababu kinapoendelea kukaa ndani yako kitakuzuia using'ae, kitakuzuia hata kama wewe ukionekana kweli una kitu kinaonekana, lakini watu watakuwa wanakukimbia kwa sababu kuna vitu wanaviona kwenye maisha yako ambavyo vitokani na Mungu. Kwa hiyo wanaona wakiambatana na wewe kuna matatizo yatawakuta huko mbele ya safari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo Biblia inasema kila pando asilipanda Baba mbinguni inatakiwa lifanye nini? Ling'olewe, liondoke ndani yako, ili ibaki ile mbegu njema peke yake, watu watakufurahia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kuna kufunga milango yote inayoweza kumfanikisha mtu kwa kitu alichonacho. Kwa mfano hapa unakuta mfano mtu mwingine kasoma tu ana elimu yake nzuri, amegraduate yuko vizuri, lakini anashangaa kila anapoenda kuomba kazi anakataliwa. Kila anapoenda kazi milango imefungwa. Kila anachojaribu kufanya anazuiliwa, anakataliwa. Unaweza ukajiuliza sababu ni nini? Kuna ule upinzani, giza limetenda kazi katika namna hiyo. Ni kweli mtu amejitahidi kasoma, lakini kila anapoenda nafasi zimeisha. Kila anapoenda ni mtu tu ambaye wanampinga. Huyo mtu sio kama ni mtenda dhambi, sio kama, lakini giza limemshinda, limemziba kila sehemu, haoni njia na hakuna mlango wa kutokezea kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sasa kwa muda huu tuangalie mambo makuu mawili ya kuzingatia ili Mungu akufanikishe, ambayo naweza nikasema ni kawaida ya Mungu wetu tunayemwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anao uwezo wa kukuwezesha, anao uwezo wa kukusaidia ukafika sehemu yote ile kulingana na alivyokusudia. Anaweza kukusaidia kabisa, lakini kuna vitu ambavyo unatakiwa uvizingatie ili kusudi Mungu aweze kukusaidia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vitu vya muhimu sana ambavyo vina upinzani na watu wengi unakuta mtu anashindwa kufanya. Kitu cha kwanza kabisa ni neno la Mungu. Neno la Mungu. Katika ili eneo la neno la Mungu ni sehemu ambayo Mungu yani ile sasa ndo niseme kawaida ya Mungu wetu. Kawaida ya Mungu wetu ambaye tunayemwabudu. Kawaida yake, kitu cha kwanza ni neno lake. Kabla hajawafikisha wana wa Israeli katika nchi ya ahadi, katika kila hatua anawapa neno, anawapatia maelekezo, anawaelekeza watakavyoishi ule muda watakapokuwa wameingia katika ile nchi ya ahadi ambayo Mungu amekusudia kwa ajili yao. Amewapa maelekezo ya kutosha. Na unapoenda kinyume na neno la Mungu, ndipo mtu anapoanza kuharibikiwa. Tumeona mfano wale walioletwa wakashindwa kulijua neno la Mungu, ameelekeza waishije katika ile nchi. Kilichotokea ndio hicho, vifo, badala ya kuongezeka na kufanikiwa wakaishia tu kufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni neno. Na neno linamsaidiaje mtu? Ukisoma katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Biblia inasema hivi: kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa umo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufanikiwa na kustawi kwa mtu kulingana na kile Mungu ameweka ndani ya maisha ya mtu kumefungwa katika fungu la mtu kulitafakari neno la Mungu usiku na mchana. Na kati ya kitu ambacho kinapigwa vita sana na ufalme wa giza kwenye maisha ya mtu ni kumpa mtu nafasi ya kusoma neno la Mungu. Inapigwa vita sana kwa sababu siku akijichanganya shetani akakupa nafasi usome neno lake kwa ukamilifu usiku na mchana, ukalitafakari, baada ule muda wako unapokuja kufika hautakuwa mtu wa kawaida tena duniani, kwa sababu ndio kawaida ya Mungu tunayemwabudu. Kwa anamwambia yatafakari maneno yake usiku na mchana. Meditate, tafakari, soma neno, tafakari usiku na mchana. Pata muda, ratiba yako ya mchana. Kama kuna matukio yako ya muhimu sana yanatakiwa kufanyika mchana, neno la Mungu litengee ratiba yake. Kama kuna matukio ya muhimu yanatakiwa kufanyika usiku, neno la Mungu litengee muda wake. Ukifanya hivyo, maisha yako, kama kuna kitu tayari umeanza kukifanya, utaanza kuona Mungu akikupeleka katika viwango vingine. Kama ulikuwa kwenye hatua fulani, kama ukijua, yaani kama unajua kuna hatua umeifikia, lakini una uzembe katika kusoma neno usiku mchana, kutafakari, hujatekeleza kwa usahihi, kama ukijua ukitekeleza, utakuwa maradufu zaidi ya ulipofikia. Kwa sababu Mungu ndiye aliyesema na Mungu si mwanadamu. Anamwambia kufanikisha njia yako kupo katika kutafakari neno usiku na mchana. Na haya maneno Mungu anamwambia Yoshua. Yoshua anapewa kazi ngumu sana.
Ya kusafiri ya kuongoza wana wa Israeli awarithishe nchi ya ahadi, nchi ambayo imejaa majitu ambayo anajua kupigana vita ni hatari. Anaambiwa utafanikiwa, lakini siri ya mafanikio yako imefungwa katika kusoma neno la Mungu na kulitafakari usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza kizingatie. Lakini pia ukisoma ile Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu, ile Zaburi ya kwanza sura ya kwanza, ile Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu, Biblia inasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake uitafakari mchana na usiku. Anasema nini? Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Umemwona mtu huyu? Ni mtu ambaye sifa yake ni mtu anayelisoma na Mungu na kulitafakari usiku na mchana. Kwa hiyo kanuni ya Mungu tunayemwabudu sisi ili akufanikishe kuwa mwaminifu katika kutengeneza ratiba ya kusoma neno la Mungu usiku na mchana. Katika kitabu cha Yeremia Mungu anasema, umeona vema kwa maana mimi nalitazama neno langu nipate kulitimiza. Ni kawaida ya Mungu, analitazama neno lake apate kulitimiza. Neno la Mungu limo ndani yako. Analitazama neno. Unavyokuwa unasoma neno, kuna siri Mungu anakusemesha, kuna vitu Mungu anakufunulia, na hivyo ndivyo vilivyobeba thamani ya maisha yako. Vimebeba ushindi, vimebeba uwezesho wa kimbingu kushuka na kuingia kwenye maisha yako na kukufanikisha katika kila unalofanya. Yoeli, katika kitabu cha Yoeli, Biblia inamtaja Mungu kuwa ni hodari alitekelezaye neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hodari alitekelezaye neno lake. Kitu Mungu anafanya ni kutekeleza neno. Na ili neno Mungu alitekeleze linatakiwa kuwemo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Likishaingia neno ndani yako, Mungu anaanza kulitekeleza. Kuna watu ambao unaweza ukaishi maisha mbele lakini kwa sababu ni haujui neno, Mungu amesema nini kwa ajili yako. Hujui Mungu amesema nini katika jambo unalolifanya. Umeishia kuwa mtu wa kawaida kwa sababu hulijui neno. Kwa hiyo kitu cha kwanza, neno la Mungu liwe ni sehemu ya maisha yako. Mchana na usiku, soma, tafakari, soma, tafakari. Ukifanya hivyo, maisha yako hayatakuwa ya kawaida. Maana ili giza ulishinde, unahitaji neno la Mungu. Na nikwambie kitu kimoja, ninapozungumzia Biblia inaposema kwa neno la Mungu, kumbuka neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Ikiwa Yesu ndiye nuru, na Yesu, Biblia inataja hapo mwanzo katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema huyo neno alifanyika mwili akaja kwetu, akakaa kwetu. Biblia inamaanisha Yesu Kristo. Kwa hiyo huyu mtu anayesoma neno kulitafakari ni anaongeza uwepo wa Mungu ndani ya maisha yake, na ndivyo anavyoongeza uwezo wake wa kushinda giza kwenye maisha yake. Anavyozidi kushinda ndivyo anavyozidi sasa kuongezeka katika kufanikiwa kwenye kila eneo la maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linapigwa vita sana. Utashangaa muda sio mrefu mtu anaweza kwa mfano muda wa kuhubiri utashangaa watu wanasinzia. Unashangaa mtu anasinzia muda wa kuhubiri, lakini njoo katika muda wa ratiba nyingine. Ni muda labda wa nyimbo, hata kwani watu wakiimba kwanza wengine tunakuwa tumekaa. Unashangaa mtu asinzie wakati wengine watu wanaimba. Kwa sababu pale shetani hapamshtui. Bwana Yesu asifiwe sana. Haoni kwamba kuna kitu utamtisha kwenye maisha, lakini njoo kwenye neno. Anajua huyu mtu nikimwacha kuna vitu akivisikia huyu mtu ananiacha. Nilikuwa nimezoea kumtesa na magonjwa, lakini akisikia neno fulani nazungumzia kuhusu uzima, kawaida ya Mungu ili kuleta uponyaji kwenye maisha tu, akijua huyu mtu sitamtesa tena kupitia magonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuziba kuhakikisha neno la Mungu lisome. Neno lina upinzani sana. Lina upinzani sana. Watu wanaweka malengo, lakini mwisho wa siku wanaishia njiani. Anaweka malengo afu na ratiba zimenibana, ratiba zimenibana. Yaani kuanzia leo mwambie Mungu kama ratiba zinakubana, basi ratiba iliyokubana wewe ni ya neno la Mungu, kwamba nimesoma Mungu nimekosa muda wa kufanya ratiba nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiipa kipaumbele cha namna hiyo, itafikia hatua shetani mwenyewe atakuogopa, atakukimbia. Kwa sababu anaona tayari wewe ushakuwa ni mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauzuiliki tena.
Neno la Mungu. Kitu kingine cha pili ambacho natakiwa kukifahamu ni maombi. Ni nini? Maombi. Kuwa mtu wa kumwomba Mungu. Fanya yote unayofanya, lakini maombi yamebaki mahali pake. Tumejifunza asubuhi, na of course baadhi ya mistari tuliyoisoma tumeisoma asubuhi kwenye Sunday school. Lakini Yesu mwenyewe amekuja duniani, maisha yake anaanza kwa kufunga na kuomba. Kwa nini anafunga na kuomba? Kwa sababu ya kile kitu alichoweka Mungu ndani yake kiweze kufanya kazi. Anafunga siku 40, anamuomba Mungu. Yeye ni nani? Na Yesu ni mwana wa Mungu, kashuka kutoka mbinguni. Halafu leo hii mimi na wewe tunataka tuishi maisha ya kutokuomba, alafu tufanikishe na kufikia viwango Mungu alivyokusudia kwenye maisha yetu. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutabakia kusema kwa sababu sisi ni watu ambao hatutegemei kingine chochote kwenye maisha yetu, tunamtegemea Mungu. Kuna watu wengine wao ukiwatazama, kuna madhabahu nyingine wanaziabudu ambazo ni za kishetani. Anakuja kanisani, kanisa lake kule anakosali ana nailizi yake. Anakuja kanisani ana mganga wake wa kienyeji na mizimu wanaitolea ibada kule kwao. Sasa yeye ni tofauti na wewe. Yeye mambo yake yani huku anakuja kama kutimiza tu ratiba kwamba nikifa nisije nikakosa watu wa kunizika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila wewe umekuja huku ndiko unakoamini, unamtegemea Mungu tu. Jitahidi kufuata kawaida ya Mungu unayemwabudu, kwa sababu wale wanaifuata kawaida ya kule wanakoamini, lakini mwisho wao tumeuona katika jehanamu ya moto itakuwa ni mwisho wao. Ila wewe si kwamba Mungu hawezi kukufanikisha, ila umepotezea kufuata kawaida yake. Neno, maombi, utaki. Katika kitabu cha Zaburi, ili andiko jitazame kwa makini sana. Na ndipo maana watu wengi wamekuwa wakikwama kwa sababu ya ukizungumzia maombi kuna watu jinsi wanavyoyachukulia katika hizi. Lakini ukisoma kitabu cha Zaburi, hii Zaburi sura ya 2 mstari wa 7 na wa 8. Zaburi ya 2 mstari wa 7 na wa 8. Biblia inasema hivi: nitaihubiri amri, Bwana aliniambia ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Mstari wa 8, uniombe. Rudia hapo kwa pamoja, uniombe, uniombe. Okay. Nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa miliki yako. Kawaida ya Mungu wetu anasema huku mwanzoni, anasema Bwana aliniambia ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Kuna mtu anasema mimi kwa sababu nimeokoka, nimekuwa mwana wa Mungu, nimemkiri Yesu, kila kitu kitakuwa sawa sawa. Kwa wakati Bwana aliyokusudia kila jambo litakuwa kwenye maisha yangu. Lakini Mungu anakuambia hiyo haitoshi. Ni kweli kabisa, wewe ni mwanangu. Biblia inasema kabisa kwamba aliniambia, Bwana aliniambia niwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Kinachofuata, pamoja na kwamba umekuwa mwanangu nimekuzaa, kinachofuata nakwambia uniombe. Na utakaponiomba nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na misho ya dunia kuwa miliki yako. Kwa hiyo kumiliki vitu katika namna ya mwili inategemeana na kuwekeza nguvu ya kutosha katika maombi. Aliyesema wewe ni mtoto wake ndiye aliyekwambia uombe na akakuelekeza katika kuomba, maana yake vitakuja vitu katika physical form, vitu katika ile namna ya kimwili, utajiri na utajiri, kila kitu kitakuja kupitia nguvu ya maombi. Na hiyo kufundisha ni kawaida ya Mungu wetu kwamba anahitaji umuombe. Kwa hiyo usije ukasema mimi nimeokoka ninatosha. Ndio maana wataisha kusema kwamba kuna watu wameokoka lakini maisha ni yale yale. Sasa shida ipo, unafuata kawaida ya Mungu wetu. Tumeweza kuifuata kawaida ya Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi. Amesema uniombe. Mtu asikudanganye kwamba ni kwa wakati tu, muda ukifika mambo yatakuja. Amesema uniombe. Ni kweli anakujua ni mtoto wake, lakini amesema hivi vitu katika mwili ambavyo anavisema, anapotaja mataifa kwa urithi wako na misho ya dunia kwa miliki yako, umiliki katika maisha yako utakuja kutegemeana na kile kiwango unachowekeza katika kumwomba Mungu. Kwa hiyo pambana kile unavyoweza, kuwa imara katika neno, kuwa imara katika maombi. Ukijiimarisha, kila kitu kimo ndani. Vitu vyote tunavyojifunza vimefungwa katika haya maeneo, katika kusoma neno na katika kuomba. Kila kitu utakachojifunza kimetoka katika hii misingi miwili peke yake. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 34 mstari wa 23 mpaka 24, namalizia na hili andiko. Praise, karibu mbele tuweze kumwabudu Mungu, kisha nitamkaribisha Mchungaji kwa ajili ya kuendelea na ratiba ya maombi. Naomba please karibu mbele. Nasoma hichi kitabu cha Kutoka sura ya 34 mstari wa 23 mpaka 24. Kutoka sura ya 34 mstari wa 23 mpaka 24. Imeandikwa, mara tatu kila mwaka watu waume wako wote watahudhuria mbele za Bwana Mungu, Mungu wa Israeli. Kwa kuwa mimi nitazitupa nje taifa za watu mbele yako na kuipanua mipaka yako, wala hapana mtu yeyote atakayetamani nchi yako hapo utakapokwea kwenda kuhudhuria mbele za Bwana Mungu wako mara tatu kila mwaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maelekezo Mungu anawapa. Anasema Mungu atawapa kuongezeka, ataipanua mipaka yao kupitia ile kujihudhurisha mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujihudhurisha mbele za Mungu, unaingia katika maombi, unasema na Mungu, ile bidii yako ya kuhudhuria mbele za Mungu mwenyewe inaleta kuongezeka katika kumiliki kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kawaida ya Mungu wetu, neno la Mungu na maombi, hivi vitu ishi navyo, Mungu atatufikisha pale alipokusudia tufike. Mungu akubariki sana. Naomba usimame ulipo. Ninaamini kuna kitu umejifunza. Kuna jambo Mungu amesema pamoja naye, kuna ufahamu, akili mpya umeipata ndani yako. Na huu ufahamu ukusaidie sasa umuombe Mungu akupe sasa neema ya kuweza kujua cha kufanya kutokana na somo lilivyokufundisha, ili uweze kufikia pale Mungu alipokusudia. Kila mtu ana kitu ndani yake. Kila mtu ana kitu ndani yake. Umuone yuko tu vijiweni amekaa, umuone tu hana uelekeo wa maisha, umuone yupo tu haeleweki. Yule mtu ana kitu ndani yake. Na wewe una kitu ndani yake ambacho ni cha kipekee cha kwako. Kimebeba heshima, kimebeba utajiri, kimebeba thamani ya maisha yako. Itambue kawaida ya Mungu wetu ambaye sasa ametuokoa. Tambua kawaida ya Mungu ambaye ametuokoa sisi, ili tufate mapenzi yake, tufate taratibu zake, tutamwona kwenye maisha yetu. Ni mdhaifu kwenye kusoma neno, ni mdhaifu kwenye kuomba. Kuna mtu mmoja akanambia, kila ninapohitaji kuomba najisikia sauti inakauka, siwezi kuomba tena. Una udhaifu sehemu gani? Katika maeneo haya mawili, msi Mungu akusaidie siku ya leo. Karibu praise kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Tuingie kwenye maombi.